Mradi wetu mpaka sasa hivi tunaendelea na ujenzi na usanifu wa maeneo ya ambayo reli yetu itapita, na mpaka hivi sasa usanifu umeshafikia zaidi ya asilimia 80 na ujenzi sasa hivi tupo asilimia 39.29 mpaka mwisho wa Agosti. Na pia tunaendelea na utoaji wa ardhi katika maeneo ambayo mkandarasi ameomba kwa awamu ya pili, lakini kuna maeneo yale ambayo aliomba kwa awamu ya kwanza ambayo ilikuwa ni jumla ya kilomita 234, mpaka hivi sasa tumeshampatia kilomita 223. Kwa tuna bado kilomita 11 ambazo tunategemea kumpa ndani ya mwezi huu au mwezi ujao tutakuwa tumemkabidhi mkandarasi ili kumrahisishia yeye kuendelea na kazi. Na eneo tulilopo hapa ni eneo ambalo linajengwa stesheni ya Mwanza. Ni Mwanza Central Station ambayo ndio itakuwa stesheni yetu kubwa katika mradi wetu wa kipande hiki cha tano cha SGR. Stesheni yetu itajengwa, itakuwa na ukubwa wa square mita 13,000, lakini pia inaweza ikahudumia abiria 961 kwa wakati mmoja. Kwa unaona ni kiasi gani ambavyo inaweza ikatoa huduma kwa abiria wengi na kwa wakati mmoja. Lakini pia vile vile kutakuwa na stesheni yetu ya MGR. Kwa katika hii ujenzi wa reli ya kisasa, jengo ambalo linajengwa la stesheni, kutakuwa na jengo la MGR pia ambayo inajengwa pembeni yake ya reli yetu ya zamani, kuhakikisha kwamba na miundombinu ya reli yetu ya zamani tunazidi kuiboresha.
Tuko kwenye ziara na bodi mpya ya wakurugenzi, tulitangulia kusema hapo awali. Tumeanzia kipande cha kwanza na sasa tunamalizia kipande cha tano. Lakini lengo ni bodi kupata uelewa kwa sababu ni mpya wa kile kinachoendelea, na ili waweze kujua wapi wataanzia pale walipoishia bodi iliyomaliza muda wake. Katika kutekeleza mradi huu tuna loti mbalimbali, tuna loti tano. Kwa hiyo kila loti imeanza kwa muda tofauti. Kwa hiyo loti ya kwanza ambayo ya Dar es Salaam hadi Morogoro ndio loti iliyoanza, tuko asilimia 98 point kama 86 hivi. Lakini tuna loti ya pili ambayo inatoka Morogoro kwenda Makutupora, ambayo na yenyewe ina asilimia kama 92 na point. Baada ya hapo tulikuja loti hii ya tano ambayo mnaiona inaendelea, iko asilimia kama 34 inakaribia. Lakini tumetembelea pia vipande vingine cha tatu na cha nne ambazo zenyewe zimeanza 2022 na zenyewe zinaendelea. Moja iko katika asilimia 12, lakini nyingine iko katika asilimia 3 na point. Lengo ni kwamba kuhakikisha ile miradi tunaisimamia kama inavyotakiwa. Utengenezaji wa mabehewa unaendelea vizuri na nadhani mtakuwa mashahidi kwamba tumeshapokea mabehewa. Tulishapokea mabehewa 14 mapya, lakini leo hivi ninavyoongea tuna mabehewa 15 yameanza kushushwa jana, ambayo na yenyewe ni mapya, yameanza kushushwa jana kati ya mabehewa 59 ambayo yanapaswa kuja. Lakini vile vile tulipokea mabehewa mengine 6 ambayo yenyewe yalitokea Ujerumani, yale mabehewa ya magorofa yote yapo yamekwisha fika. Kwa hiyo kwa upande wa mabehewa hakuna shida yoyote, kazi inaendelea na kule bado yanaendelea, kwa sababu na yenyewe pia atakuja kwa bachi, hayaji yote kwa mara moja.
Kazi inaendelea vizuri, kazi iko kwa muda wake, kazi iko. Watanzania watarajie nyakati zile zilizotengwa za kumaliza mradi zinakwenda kwa wakati. Mradi wa kimkakati manake ni miradi mikubwa itakayobadilisha uchumi wa nchi kwenda kwenye uchumi wa kati, sio wakati wa chini, wakati wa juu. Mradi huu, mradi wa umeme na miradi mingine yote ya gesi na kadhalika. Miradi ya kimkakati inapandisha umeme, inapandisha uchumi kwenda kwenye uchumi wakati wa juu.